Jango kituko kama rango, daftari za shule nikabeba.
Yo, ni Mastori ya Town, ni 8 dakika 41 kwa saa za Afrika Mashariki, na this time tumebakiza dakika kama kadhaa tu hapo, dakika kama 19 fulani hivi ambazo zimeshiba. Pia tunaweza tukazungumza mambo mengi sana kwenye Mastori ya wapi, Mastori ya Town, yeah. Okay. Namba ni ile ile ya kutuma jumbe yako fupi maandishi 0743000993, 0743000993. Hizo ni namba ambazo utanicheck hapa ndani ya show, then tunaenda sambamba bana. Leo kitu ambacho tunazungumzia ndani ya Mastori ya Town, kile kitu ambacho tunazungumza ni kwamba ni mtu gani ambaye ushauri wake, yaani mtu gani ambaye alikushauri alafu ushauri wake mpaka sasa hivi unafanya kazi kwenye maisha yako. Tuongee leo wale watu ambao wamewahi kutupa ushauri kabisa, au umempelekea kitu akamwambia hichi kitu unajua unafanya nini, hichi kitu umekiokota, hichi kitu hiki kitu kitakuja kukuletea shida, maybe ni simu, maybe ni nini, hiki kitu kitakuja kukuletea shida, kirudishe sehemu fulani. Inaweza ikawa ni mama yako mzazi, inaweza ikawa ni baba yako mzazi, inaweza ikawa tu ni mtu ambaye umekutana naye barabarani, inaweza ikawa ni best friend wako ambaye unamuelewa sana, si ndio? Ama inaweza ikawa ni mtu yeyote yule, ushauri wake aliwahi kukushauri katika maisha yako, alafu ule ushauri ukafanya kazi. Yaani ule ushauri mpaka leo unasema yule mwamba asingenishauri kitu fulani, da, mi leo usingeniona hapa. Unajua kuna vitu kama hivyo. Sasa kuna wale watu ambao waliwahi kutushauri na walitushauri kitu gani? Hebu nataka nijue leo. We! Leo ndani ya Mastori ya Town ni kwamba kuna wale watu waliwahi kutushauri. Ni mtu gani aliwahi kushauri kitu alafu huo ushauri wake ukafanya kazi maishani mwako? Yaani mpaka leo unaona, tuachane na wale watu ambao walitushauri vitu ambavyo havijafanya kazi kabisa. Asante kwa ushauri wako, lakini unajua hujafanya kazi. Au tuweke pembeni. Mimi nategemea kuna wale watu ambao walikushauri kitu fulani kwenye maisha alafu kila kitu kikafanya kazi. Tunaelewa sehemu ambazo tunapita, tunaelewa watu ambao tunakutana nao. Kuna watu ambao umekutana nao mara moja tu kwenye maisha. In life, kuna watu ambao umekutana nao mara hii moja tu kwenye maisha, lakini ushauri wao tu mmoja ukafanya kazi maishani mwako, you know what I'm saying? Yeah. Kwa hiyo ni mtu gani ambao ushawahi kukutana naye kwenye maisha yako alafu akakupa ushauri wake alafu ushauri wake ukafanya kazi? Unaweza pia ukapiga simu yako, eh? Nisikubali, unaweza ukanipigia simu yako 0759 000992. Kuna watu wanapiga simu hapa. Okay. 0759 000992 ama 0686626111. Ni The Mona Square Show leo ndani ya Mastori Bible. Acha tuwakumbuke wale watu ambao walishawahi kushauri kitu. Kuna mwingine tu akakwambia unajua nini, soma dogo, soma, haya maisha huku nje so poa. Soma dogo, soma. Ni mkaka tu umekutana naye vipi, amebeba labda zege ama nini, akakwambia mdogo wangu soma. Haya maisha huku nje sio poa, mimi nakushauri soma. Basi na wewe ukawa unasikiliza na kweli ukajienda ukaenda ukajitahidi na ukasoma, na sasa hivi labda umetoboa. Au kaka yako mwenyewe uko naye nyumbani huko akakushauri, mdogo wangu unataka ufanye hichi ni hichi na hichi kwenye maisha, kuna mimi hivi vitu fulani hivi. Tuwape shout out wale watu ambao wameshawahi kutushauri vitu fulani fulani, alafu kwenye haya maisha sahihi ikatokea vimetiki. Kama ni kaka yako, kwa maana kuna huyu hapa anasema mimi kakaangu alinishauri nisome, jamani.
Good times walidhania tuna fake long time na.
Lakini pia kwenye upande wa Facebook account Jared David TV, kuna huyu hapa anaitwa Mariam Yohana anasema dabo mimi nimekupata jamani, natokea Musoma. Anasema naitwa Maria Yohana. Okay. Sawa, asante sana Maria Yohana. Leo tunawapa shout out wale watu ambao wameshawahi kutushauri. We are talking about nini? Advice, eh? Leo tunaongelea advice kwamba kanishauri alafu ule ushauri wake I think umefanya kazi hata kama sio kwa asilimia zote. Hata kama sio kwa asilimia zote, ladies and gentlemen, lakini at least kuna sehemu ushauri wake umefanya kazi, si ndio? Kuna baba yako tu mzazi kakaa na wewe akakwambia, ndugu yangu, mtoto wangu mpenzi, na kuomba kabisa, yani usije, kuna mimba za mapema, yani hizo epukana nazo kwa sababu zitakatisha ndoto zako. Yao. Na ukamsikiza na saa hii vipi hapo?
Alivyopanga. बचपन से मुझे गाली मिली, हार नहीं।
Mimi naenda, anasema mambo vipi, naitwa Zai kutokea kipande cha Arusha. Anasema mimi nilishauriwa na baba niwe mwenye kupotezea maneno pale ninaposemwa vibaya, hata na ndugu unafanya nao kazi mpaka leo. Maana ukimya wangu wanajiuliza kuna nini, mpaka kuna muda wananipa salamu wenyewe, wananikuta sina mambo mengi, kuepusha ugomvi. Si
Walidhania tuna fake long time na mazoea tumeyafuta.
unaona sasa vitu kaa hivyo unakuta sasa mtu kakushauri, vitu kama hivyo kwamba mwanangu, unajua kuna kwenye hii dunia kuna vitu vingi, kuna mambo mengi, lakini hebu jitahidi kuwa kimya, kuna maneno fulani hivi, hebu fanya kuyaepuka ili vitu vingine viende. You see, sasa hivi anaona mbona kama ushauri umefanya kazi. Tuwape shout wale ambao wanatushauri vitu alafu vitu fulani hivi vinafanya kazi mpaka leo. Kwenye laini ya simu leo.
Halo Dambo hii
Hey, mambo.
ambaye habari za mjengo.
Aha, nazungumza na nani? Nazungumza na nani?
Wanajosea kutokea sehemu za Meserani.
Karibu sana Bwana Joseph kutokea kipande hichi hapa. Ehe, kwa upande wako nani aliwahi kukushauri na ushauri wake at least umefanya kazi maishani mwako?
Nilikuwa napitia changamoto fulani,
Sikusikii vizuri. Yaani natamani nikupate alafu sikupati.
nasema nilikuwa napitia changamoto fulani miaka ya nyuma, nikampata mtu aliyenishauri niingie kwenye dini ili angalau niwe na amani, alafu ni pia nitokane nayo changamoto.
Aha. Eh. Hebu rudia kidogo.
Nilikuwa napitia changamoto fulani miaka ya nyuma, nikampata mtu mmoja aliyenishauri niingie kwenye dini
Yeah. Kwenye dini.
ile, yani niokoke.
Ah, uingie uokoke. Ulikuwa zako una dini yoyote?
Ni kwa zangu sina shida.
Pagani fulani hivi. Ehe.
Alafu mtu mwenyewe sasa amani ya misukosuko, ninakosa amani kutokana na misukosuko.
Eh.
Baada ya hapo kweli nikafuata ushauri wake, nikaamua kuokoka, nikaingia kwenye dini.
Eh.
Kwa kweli tangu wakati huo namshukuru huyo mtu kwa sababu amani, unajua amani inayopatikana baada ya kumwamini Mungu.
Mm. Mm.
Hata kama utakuwa unaendelea na shida, lakini kwa vile unakuwa unamwamini Mungu, baada ya amani inakuwepo na tumaini zuri.
Mm. Ah, I say. Hayo bwana, asante.
Kwa hiyo namshukuru huyo mtu kwa kweli amenishauri, nina amani, ninatumaini pia. Alafu vile vile nikiongezea ile Methali 30 mstari wa 5 pale anaposema neno la Mungu limehakikishwa, ametumia mfano kwamba ni ngao kwa wanaomwamini.
Hey. Ndio. Mhm. Mm.
Ndio kama hii ya sasa hivi nikiambatanisha na hii neno lililosema ni kwamba kwa kweli, unajua ngao ni wakati watu zamani wanatumia ngao wakati kujihami na mishale wakati wa vita.
Ndio. Ah.
Kwa hiyo neno la Mungu pia, Mungu unapomwamini pia anakuwa ni ngao inayokukinga na mishale mbalimbali za adui, za porini pia.
Ah, mesha.
Alafu vile vile inaposema neno la Mungu limehakikishwa, tuongeze neno lolote wasije akakuona wewe ni mwongo.
Eh. Eh. Umeona eh?
Unajua saa nyingine hivi binadamu unaongezaje neno la Mungu wakati Mungu pia anajua kila kitu?
Si ndio?
Kwa hiyo mambo ni kama hayo.
Aya, asante sana. Kutokea Meserani kule, japo alikuwa anapotea kidogo, ila akirudi pia tunaelewana. Ah, umetisha kinoma noma. Ni ushauri wa mtu gani ambao aliwahi kukushauri for real, for real? Alafu ushauri wake ukafanya kazi kiasi fulani ama kabisa ukakusaidia au ukakubadilisha maisha kabisa. Huyu mwamba anakwambia kuna mtu alimwambia bwana, hizi changamoto unazopitia ukiokoka at least unajua kuna mzigo fulani vile ambao unaweza ukautua. Na for real, for real. Ai, unaweza ukanipigia simu namba. Dakika tumebakiza dakika kama 10 ambazo pia tunaweza tukazizungumzia vizuri kabisa kwa kupiga simu namba 0759 000 992 ama 0686626111 0759 000 992 ama 0686626111. Ni nani? Ama unakuta sasa umepita kwenye changamoto alafu ukakutana na mtu akakushauri, alafu ushauri huo ukakutoa kimasomaso. Tunaweza tukasema hivyo. Bana, kuna comment ambazo ziko hapa ndani. Lakini ngoja nipokee simu ya.